Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, tukaangalie maendeleo ya mradi wa SGR Tanzania, reli kwa ajili ya treni za umeme Dar es Salaam mpaka Morogoro, njia nzima. Tunaanza na hiki hapa. Hapa hiki ni kituo cha Dar es Salaam Passenger Station ambapo treni zitaanzia hapa. Zitakuwa zikiwa juu hapo, hazitakuwa chini. Abiria watatoka na kuingia kwenye treni na kisha treni zitaanza safari kupita katika reli. Reli kwa maeneo ya hapa jijini Dar es Salaam, maeneo yote ya mjini yenye msongamano wa vyombo vya usafiri kama hivyo, basi reli hii itapita juu kwa juu katika daraja maalum ambapo hazitakuwa tena na mpishano na magari au vyombo vingine vya moto. Ni mpaka nje kidogo ya jiji ndiko ambako tutaanza kushuhudia reli hiyo ikiwa chini, lakini eneo hili lote la mjini kama ambavyo unaweza ona ni daraja limewekwa na reli itapita juu kwa juu katika daraja hilo bila kugusa chini. Magari, pikipiki na vyombo vingine vya usafiri vitapita chini. Hata treni za zamani, yaani zenye kutumia reli ya MGR, yaani Meter Gauge Railway, zitakuwa zikipita chini, lakini hii SGR, yaani Standard Gauge Railway, hii itakuwa juu kwa juu. Hapo nadhani umeweza kupaona pale kwa Bakhresa Tazara. Kisha hapa unaweza kuona sehemu ambayo reli itaanza kutembea chini. Ni maeneo ya karibu na kituo cha Pugu. Basi hapa ndipo utashuhudia reli ikishuka chini na kuanza kutembea chini kwenye ardhi ya kawaida. Na hapa tunakutana na kituo cha pili cha Pugu Passenger and Freight Station, kituo kwa ajili ya mizigo na abiria. Kimekamilika 100% kama kilivyo kile cha kwanza cha Dar es Salaam Passenger Station. Kutoka hapo kinachofuata ni Soga Passenger Station ambacho pia kimekamilika 100%. Reli imetandikwa sehemu zote, waya za umeme zimesukwa kwenye nguzo za umeme na sehemu zinazohitaji kuwekwa madaraja na makaravati pamoja na overpass na underpass zimewekwa. Sehemu zinazohitaji kuwekwa waya za umeme zimewekwa. Sehemu zinazohitaji kuwekwa reli nyingi, yani multiple tracks, zimewekwa kwa ajili ya treni kupishana kama zinazidiana speed kama ya mzigo na abiria. Minara, unaweza kuona ule mnara, hiyo ni minara kwa ajili ya mawasiliano, iko full njia nzima. Hiki ni kituo cha Ruvu Passenger and Freight Station. Unaambiwa kituo cha Ruvu kitakuwa kikihandle abiria pamoja na mizigo. Kutoka hapo reli inaendelea kusonga mbele. Ikumbuke toka tulikotoka hakuna sehemu ambayo bado, na kwamba kila sehemu imekamilika 100% isipokuwa eneo la daraja ambalo umeliona likiendelea kumaliziwa, lakini sehemu zingine zote 100%. Unaweza kuona hapo ni daraja la mto Ruvu na hakuna sehemu iliyobaki imekamilika. Na sasa hivi mtazamaji, kama uko makini utakuwa umegundua sasa hivi sehemu zote tunapita huwezi kuona vifaa vya kazi, yani kama bulldozer, matraki, maroli na nini, kwa sababu imeisha, wameondoka. Yani hapa video ilichukuliwa wakati wataalamu washaondoka, maana kazi imeisha. Ingekuwa bado inaendelea ungeendelea kuona mabuldoza manini, lakini hapa huoni nothing kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kazi imeisha. Hebu endelea kuona hapa tunakaribia kabisa eneo ambalo lina karakana, marshalling yards. Hapo unakutana na multiple tracks, kuna reli nyingi nyingi sana kama 10 na kitu hivi hapo, ili kuweza kusaidia treni kuweza kupishana kama ya mzigo na abiria zimezidiana spidi na zinazidiana pia ratiba za muda za kuingia. Lakini pia kama kuna hitilafu yoyote ya treni yoyote, basi hapa ndiyo sehemu inaweza kaingiwa kufanyiwa maintenance. Vichwa vya treni au mabehewa yanaweza kuingia hapa kufanyiwa maintenance na kila kitu, na hata ikitokea ni hitilafu, mzigo unaweza ukahifadhiwa hapo kwa muda yenyewe ikiwa inafanyiwa marekebisho, na ndio kazi ya marshalling yards. Ndio maana utakuta treni tracks za reli zimeingia ndani alafu kwa nyuma tena zimetoka, zinaingia alafu zinatoka. Ni kama garage kwamba kuna geti la kuingia na geti la kutoka hivyo, yani hizo ndio marshalling yards. Tunaendelea na zenyewe zimekamilika 100%. Tunaendelea kusonga mbele baada ya kuziacha hizo marshalling yards. Tunaendelea kuitafuta sasa Ngerengere Passenger Station. Tusonge mbele, ikumbukwe sehemu zote zimekamilika 100%.
Na hata hapa huoni kabisa kwamba sijui kuna nini nini, ni mambo yamekamilika na kinachofanyika hapo ni finishing tu. Tuendelee kusonga mbele ambapo unaenda kuona reli iko kamili gado, minara ya mawasiliano utaendelea kuiona njiani ikiwa imenyoka vizuri kuhakikisha kwamba abiria yeyote atakayekuwa kwenye treni za umeme atakuwa anahakikishiwa masaa 24, network ni 4G muda wote, na kama itakuja 5G basi 5G itakuja. Ikumbukwe kampuni ya Hyundai kutoka South Korea tayari inaandaa treni na mabehewa vya umeme ambavyo vitakuja kurindima hapa katika reli hii. Na hapa tumefika Ngerengere Passenger and Freight Station. Kituo hiki pia kitakuwa kwa ajili ya abiria na mizigo katika eneo la Ngerengere. Tunaendelea kusonga mbele na hapo unaweza kuona mnara mmoja katika minara kadhaa ya mawasiliano iliyoko katika njia nzima, minara yenye kuhakikisha ukipiga simu unapigiwa safi, ukiwasha data unapata uhakika wa internet na kila kitu. Kwa kifupi, utakuwa ukikaa kwenye treni unaenjoy kuchatika, kuwasapika, kufacebookika, kuangalia majenafa manini, yani kila unachokifeel basi una uhakika nacho kabisa kwamba utaendelea kukipata kwa uhakika kabisa. Endelea kutizama reli inavyokuwa. Maeneo yote kama hapa, hii hapa unaweza kuona ni underpass ambapo juu barabara inapita, chini reli inapita. Nikuambie tu katika hii njia nzima kilomita 205 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, sehemu zote zenye barabara basi ni either reli imepita juu ya barabara au barabara imepita juu ya reli, na hakuna sehemu ambapo zimecross kwamba eti kimoja kitamsubiria mwenzie. Hapana, kimoja kimepita chini, kingine juu. Kwa hivyo kwa kifupi reli itakuwa inasonga. Na hapa sasa ndiyo Morogoro Passenger Station. Ikikumbukwa kwamba kile kituo cha Dar es Salaam Passenger Station kina muonekano wa madini ya Tanzanite, hapa Morogoro kuna muonekano wa milima ya Uluguru. Ukiacha hapo, tunaendelea kusonga mbele na hapa unakutana tena na overpass ambapo reli imepita juu, na tunaendelea kutafuta Kilosa kisha Dodoma, Singida, na tutaendelea kusonga mbele kwa reli yetu mpaka Isaka, mpaka Mwanza. Ikumbuke kipande cha Isaka Mwanza kimeanza kazi, nayo tutakuletea. Subscribe, like na comment.